Tu.
Nianze?
Mm.
Okay. Asante. Kwa hiyo kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, huu ni mkataba kati ya mbeba maono na Mungu aliye hai. Maanake mkataba kati ya mbeba maono ambaye ni mimi na Mungu. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo Mungu amenipa katika uendeshaji wa huduma hii ya kiroho ambayo tayari nimeielezea mwanzo. Kwa hiyo nitaenda kusoma vipengele hivi ambavyo Roho Mtakatifu alinipa, na vipengele hivi havipingani na Biblia. Maanake ni msisitizo wa vipengele ambavyo vinatoka katika mwongozo mkuu ambao unaitwa Biblia Takatifu. Kipengele cha kwanza katika mkataba huu kati yangu mimi mbeba maono na Mungu ni vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, kupata ushauri kwa watu waliokomaa kiimani ili kuonesha dira kuhusu utendaji wa huduma hii au watu wa kunipandisha daraja. Roho Mtakatifu alinitajia watu wa kuonana nao. Maanake Roho Mtakatifu alinitajia watu wa kuonana nao ninapowaeleza kuhusu huduma hii na kunipa ushauri na kunipa dira na kunipa mwanga, na hilo nimelifanya. Kipengele cha pili, Roho Mtakatifu anasema tii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Kipengele cha tatu, usiwe na hamaki, yani huu ni mkataba, usiwe na hamaki, uwe mtulivu. Kipengele cha nne, utie nia njema katika mambo ya Mungu. Namba 5, tokeza uangaze. Kipengele cha sita, usiache vitu vya Mungu mwanangu, usiache vitu vya Mungu, Roho wa Bwana asema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema usiache vitu hivi, vitu hivi sio vya kwako, ni vitu vya watu. Wewe umepewa vitu vya watu ili uvipeleke kwa watu, sio vitu vyako. Ndio maana anasema usiache vitu vya Mungu mwanangu. Huyu ni Roho Mtakatifu anasema. Namba 7, useme mambo machache. Namba 8, kipengele cha 8 hicho, Mungu atakupa umbile jipya la kiroho ili utembee na vitu vya kimungu. Namba 9, mambo ya Mungu ni ya kufanya kwa associate au association, na anakuhusisha wewe, anakuhusisha na wengine na mwingine, halafu mnakuwa na duara au cycle. Kwa hiyo mambo ya Mungu ni kuwahusisha wengine. Ndio maana mimi nilipopata mwongozo huo kwamba nilifanya hivyo kuwahusisha wengine au kuwashirikisha wengine. Namba 9, Roho Mtakatifu anasema tamaa ni mbaya sana, usitamani vitu vya hovyo hovyo. Tamaa ni mbaya sana, usitamani vitu vya hovyo hovyo. Namba 12, namba 11, tembea kawaida, Roho wa Bwana atakuwa na wewe. Kipengele cha 12, Roho wa Bwana ataendelea kukupa maelekezo mara kwa mara. Kipengele cha 13, nembo ya huduma yako itakuwa ni Baki na Mungu, na hiyo ni saini yako, ni jina la kipekee. Kwa hiyo hilo ndilo kanisa litaitwa Baki na Mungu, na Roho Mtakatifu anasema hiyo ndio itakuwa saini yako ya kipekee, maanake utasaini kila mara. Kipengele cha 14, upande wako sasa utakuwa na vitu vyako vya pekee, lakini visajiliwe kwa namna fulani au vipi, hivyo vitu vitaandikwa makutano ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kanisa hilo linaloitwa Baki na Mungu litakuwa na kitengo cha uinjilisti kinachoitwa makutano ya watu wa Mungu, ambayo makutano ya watu wa Mungu ni kuwashirikisha watu wa Kristo au watu waliokombolewa au watu waliookoka kuhubiri Injili kwa pamoja. Namba 15, utaona vitu vingi katika ulimwengu wa roho.
Sina maana ya kutisha. 16, tembea katika neno, usipende kuweka vitu vingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasisitiza kwamba usianze kutumia vitu vingine au kuweka vitu vingine na mbwembwe za hapa na hapa. Tumia neno la Mungu. Namba 17, muda huu sasa ni muda wa Mungu kukuelekeza namna ya kufanya kazi. Kipengele cha 18, panda mbegu njema kwa watu, wape nguvu watu, wainue, waambie watu maneno mazuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia waambie watu maneno mazuri, kwamba watu wanapofika kanisani au kwenye nyumba ya Mungu waone kwamba wamefika mahali salama, mahali pa kupata faraja, mahali pa kuinuliwa, sio mahali pa kuvunjwa moyo. Namba 19, usiwalazimishe watu vitu ambavyo hawapendi. Namba 20, umekuwa ni mtu wa kutafakari sana, sina sababu ya kusema sana. Namba 20, makanisa mengi yameharibika, ndio maana Mungu anaanzisha maono mapya kuliponya kanisa lake. Kwa hiyo Mungu anapoleta maono haya ni kwamba analeta kuliponya kanisa lake. Kuna kanisa, tuseme kanisa la TAG lina kauli mbiu inayosema miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo mambo haya yanapotokea wasianze kusema sema kwamba haya ni mapepo, manake ni kwamba moto wa uamsho umetokea. Kwa hiyo wapokee huo moto wa uamsho na wafanye kazi kama Bwana anavyotaka. Jambo lingine 21, hapo utafuti ukuu, unatafuta kuona kanisa linaenda mbele, maana huwezi kuchanganya usafi na uchafu. Makanisa yaliyopo sasa hawataamini nguvu iliyomiminwa kwako. Nguvu ya Mungu iliyomiminwa kwako haielezeki kwa lugha ya kawaida. Umbile lako la kiroho limebadilishwa ili kuendana na utaratibu anaoutaka Mungu. Kipengele cha 22, usijikweze, uwe mnyenyekevu sana. Kipengele cha 23, usigombane na watumishi wa Mungu wala mtu yeyote. Kipengele cha 24, penda watu wote, fanya kazi pamoja na watu wengine kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kipengele cha 25, soma sana neno la Mungu kwa bidii. Kipengele cha 26, ukianza kanisa utaona vitu vinafunguka pole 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 pole. Maanake vitu hivi vya Mungu havihitaji kuhamaki, havihitaji haraka. Ndio maana Roho Mtakatifu ananipa maelekezo haya. Nena kwa lugha muda mwingi. Kipengele kingine cha 24, kuanzisha kazi ya maono si kazi rahisi. Utaonekana ni mjinga usiye na maana, utaonekana mpumbavu, huna lolote. Watanena vibaya kwako, usirudishe mabaya kwao. 29, Mungu atakutumia. Tikisa Tanzania kwa mkono wa Mungu. 30, kaza mwendo. Ukisikia kaza mwendo, si mambo ya mzaha mzaha, ni mambo ya kweli, ni mambo ya uhakika. Najua hautaelewa mapema. 31, watu usiowajua watajenga hekalu lako, watajenga nyumba ya Mungu. Na 32, tembea na Mungu tu, usijali kudhihakiwa na watu. Wewe umechaguliwa na Mungu kutumika kama apendavyo yeye. Macho ya Mungu yanakuangalia wewe, yanakutazama wewe. Wewe hujapagawa. Wewe hujapagawa. Umefunikwa na nguvu ya Mungu ya ajabu, ambapo kipimo chake hakipo katika watu wa kawaida. Kipimo hicho ni si cha hivi hivi, ni kipimo cha juu sana, ni kipimo cha mbali sana. Wewe ni mwinjilisti, hubiri injili na watumishi wenye nguvu za Mungu, sio watu wa hivi hivi. Namba 35, wewe umeitwa na Mungu. Hujaitwa na mwanadamu. Mbona unatembea kinyonge? Unaogopa nini? Usiogope. Nunua haisi ya injili, fedha ziko kwa watu, watatoa. Mara nyingi Mungu atakupa maelekezo ya kazi, yani kuhubiri injili. Usipende kutumia magari ya kifahari, tumia magari ya kawaida. 38, usiuze vitabu au vitini vyenye mafundisho ya kiroho kwenye maeneo ya mikutano au makanisani. Ni mbaya sana. Mtu akihitaji vitu hivyo mwelekeze mahali akapate. Fanya kazi katika mazingira ya amani na upendo. Kitu ulichonacho sasa ni kikubwa. Naendelea. Wewe ni mtu maalum wa mbingu. Na 42, Ishara na miujiza hutangaza nguvu ya Mungu. Tendea kazi vitu vya Mungu. Simama na Mungu tu. Macho yako ya kiroho yafunguliwe daima. Ukinena kwa lugha, maana yake Mungu yupo karibu na wewe. Lazima uwe na msimamo kulisaidia kanisa. Usiogope kupeleka ujumbe hata kama hautawafurahisha wengine. Roho wa Bwana yu juu yako. Mungu anakuandaa ili usimame imara. Sina sababu ya na makanisa makubwa, ninatafuta watu waliopotea. Usiseme ninataka kuona ishara na miujiza, haitatokea. Mungu amekufunulia mengi. Usimweleze kila mtu mbele yako. 62, usiogope kuhusu mambo ya Mungu, ni ya kawaida. 63, usifuatilie kila taarifa, simama imara. 64, usifanye mzaha, umeitwa kulisaidia kanisa. 65, wajibika vizuri kwa mambo ya Mungu. 66, mpango wa Mungu ni kuona unaletea kanisa baraka. 60, namba nyingine, ishara na maajabu zitafuatana nawe. Wewe ni mtu makini mno. Muda mwingine kana watu wanaomjua Mungu. Jiepushe na wenye dhambi. Dumu katika maadili mema. Roho Mtakatifu akikuonya juu ya jambo fulani, usianze kujadili. Usiache taarifa hizo katika hali ya kuzagaa. Roho Mtakatifu ananipa kwamba vitu hivi nisiviache katika hali ya kuzagaa, vikaangukia mikononi mwa watu wasio sahihi. Usiandike vitu ambavyo Mungu hajakuelekeza. Mungu aliyekuumba wewe anaelewa kila kitu, ni jinsi gani atakutumia. Sasa utaanza kuona vitu vinatokea. Imani yako ni kubwa, sasa ipeleke kwenye vitendo. Utakutana na mtu anaitwa Danieli, yani anakuambia hili ni jina la kificho. Utamwambia, nasikia kama nataka kufanya kazi ya Mungu, naona wewe unaweza kunisaidia au kunitia moyo. Maanake hapa ni kwamba nilipewa mwongozo. Danieli ni jina la kificho, lakini huyo mtu ni mtu mkubwa katika utumishi na ni mtu mwenye makutano makubwa ya watu wa Mungu. Na nilipokutana naye akaniambia, sasa umeitwa. Jambo la pili, msikilize Roho Mtakatifu. Ukitusikiliza sisi wanadamu tutakupotosha. Kwa hiyo msikilize Roho Mtakatifu anakuelekeza nini. Kwa hiyo hapo ndipo nilikuwa naelekezwa au nilipoelekezwa na huyo mtu anaitwa Danieli, lakini sio jina lake halisi. Maana Roho Mtakatifu pia aliniambia majina ya watu, kama amefanya jambo fulani au Mungu anamwambia jambo fulani, usilitaje moja kwa moja kwenye maandishi kama haya. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Nenda mahali ukaanza kazi taratibu. Maanake Roho Mtakatifu anasema kama Mungu amekuelekeza kwenda mahali, basi ukaanze kazi taratibu. Vipengele hivi vinaendelea. Anasema andika vitu kwa viashiria vya kimungu, si vya kibinadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinipa kuandika vitu kwa viashiria vya kimungu, sio vya kibinadamu. Kwa mfano, natoa mfano mmoja. Kwa mfano unaandika kuhusu labda utumishi wa kibinadamu au utume wa kibinadamu. Kuna watu wanatumia vitu fulani fulani katika utume wa kibinadamu, lakini kwa viashiria vya kimbingu au viashiria vya kimungu huwezi kuvitaja vitu hivi kwamba kuna watu wanafanya huduma wanatumia vitu fulani fulani, unaanza kuvitaja. Huo sio utaratibu wa Mungu. Ndio maana ya viashiria vya kimungu. Viashiria vya kibinadamu, maanake watasema kuna watu wenye utume wa kibinadamu na wanatumia vitu fulani na fulani na fulani, anavitaja majina. Sasa huo sio utaratibu wa Mungu, au hayo ni maelekezo ya Roho Mtakatifu, kuandika vitu kwa viashiria vya kimungu, sio viashiria vya kibinadamu. Andika vitu vinavyokusadikisha kuwa Mungu amesema na wewe. Unapoandika vitu vya kimungu lazima uwe makini kusikiliza na kuandika. Unapoandika vitu vya kimungu unakuwa kama dereva wa pikipiki, unasikiliza na kutenda. Tii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Hii imejirudia kidogo. Ukisikia sauti inakuita, uliza wewe ni nani? Akisema mimi ni Roho Mtakatifu au mimi ni Mungu aliye hai, Au mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, au mimi ni Bwana wa majeshi, ndipo usikilize. Maana shetani anaweza kutuma ujumbe katika ulimwengu wa roho ukaleta uharibifu. Kwa hiyo hapa ninapewa tahadhari pia kwamba niwe makini katika kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Naendelea, vipengele ni vingi, lakini naenda haraka haraka. Kataa roho ya kiburi, ni mbaya sana. Usikubali kufanya kazi pamoja na watu wa binafsi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananisisitiza, anasema usifanye kazi na watu wa binafsi, fanya kazi. Basi naendelea na somo linalohusiana na uandishi wa vitabu. Uandishi wa vitabu.